Wapo walioamini kilichofanywa na Diamond Platnumz kwa siku ya jana ni uchawi wa Zuchu ndio unamsumbua brother Kaka. Kwenye ujumbe jana aliyouacha mwanetu brother Kaka kuitwa Mbarukani kutokea pale Clouds, amezungumza mengi sana. Kwa nini? Ni kipi kinachomforce Diamond Platnumz kuwa na mapendo penzo zito kiasi hiki kwa Zuchu mpaka inafikia anakuwa mkali kugeuka mbogo baada ya kuona kuna baadhi ya brothers ambao wanamtongoza mwanamke wake? Kuna watu wanasema hapana, hii si bure, Zuchu kamtengeneza kaka yetu. Kwenye maisha yetu Uswahilini kule tunaamini sana kitu kinaitwa ndele kwenye hizi mambo za kimahusiano. Inawezekana umesikia mara kadhaa juu ya story na mambo yanaitwa limbwata na nini, but huenda pia unachukulia kama story tu, huelewi na nini, lakini ukiwa umepita sana uswazi huku utakuwa unaelewa. Unaona watu wanasema sijui kutapishana na nini, mambo ni mengi wanasema wingi wa mambo. Basi sio kesi bana, ni kupitishe tu kwenye hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Jana ilibidi pia brother Kaka anaitwa Mbarukan pale Clouds azungumzie ukubwa wa hiki ama wa hili jambo ambalo Zuchu kalifanya, na kwa sababu watu wengi walichukulia kama utani, lakini Zuchu pamoja na yote ambayo watu wameyazungumza ndiye mwanamke ambaye amefanikiwa kuteka moyo wa Diamond Platnumz. Nimependa kuna sehemu brother Kaka anasema wewe Zuchu ni mwanamke ambaye una sifa zote, wewe kumradhi, nasema Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye anapendwa na wanawake wengi sana. Ni mwanaume ambaye simu yake moja tu inaweza kumleta mwanamke pale alipo, yule yoyote ambaye atampigia simu. Cause you know wanawake wengi of course, tukirudi kwenye reality, wanawake wengi watasema mimi siwezi, mimi sijui nini, lakini ukirudi tena kwenye maisha yao ni ngumu sana wanawake asilimia kubwa hawa ambao wapo tu hawajaolewa kupigiwa simu na Simba la Masimba Dangote akamwambia niko sehemu fulani, mimi ni Diamond Platnumz, I wish kuona na nini, eti akasema hapana, hatuwezi kuonana, mimi maybe nina mpenzi wangu. Bwana bwana. Akina dada walizama na MV Bukoba zamani huko. Kubwa zaidi nilichogundua ni kwamba maisha haya tusipangiane sana linapokuja suala zima la mahusiano. And kuna sehemu nimeona anasema pia huyu Zuchu mlisema si mzuri, hana shepu, yani ni tofauti na wale wanawake ambao mmeona Diamond Platnumz amedate nao wengi, namba kubwa hawafanani kabisa na Zuchu, hawafikii hata kidogo. Sasa ni kipi kinachomchanganya brother Kaka hapa? Watu wanasema kweli duniani uchawi upo. Sikia watu wanasema kweli uchawi upo. Ndio hii hapa. What it only you unasema haya wakina Zuhura sie wote tujipigie makofi kwa niaba ya wajina Zuhura aka Zuchu, usingizi wa Simba na Masimba Dangote, kapo yangu ni ipendayo mwaka 2023 mpaka 24. Ninyi bada mnageukaga, utakuta wewe ndio ulikuwa kiongozi kusema hii kapo hakuna lolote, sasa hivi unasema hii ni best kapo yangu ya mwaka 2023 2024. Sio kesi bana. Unasema lingia bahati usilingie uzuri. Huu msemo leo nimeelewa maana yake. Sema kweli. Alingia bahati bana, silingia uzuri. Unaweza kuwa mrembo na huna bahati, kaishiwa kuchezewa tu na kuachwa. Jessica unasema ila Kani bwana, nimekuheshimu bro, umeongea ukweli sana kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz kweli. Wanasema uchawi upo. Marcus unasema brother, naomba unitengene. Okay, sawa bana, atakutengenezea na wewe na kapo yako, si ndio? Unasema nguvu ya waganga bana, wanaume hujitoa fahamu kuposti mkeo, kutongozwa huko ni kumdhalilisha mkeo alivyo mbaya. Hii noma, sijajua nini ulikuwa umelenga, ila hivyo sawa bana. New Waves wanasema haya, wale wenzangu na mie ambao hata ukifumaniwa mara ya mwisho hatujui ni lini, jinsi tulivyofubaa, tugonge tu like hapa, maana hatujui kesho yetu. Wewe wanasema wewe nawe jibu mada ya okay sawa. Wanasema ongeza uzito, salama na daya Sayuni tuna virutubisho. Noma wewe virutubisho pia. Bana wanasema hata ndoa bado ushaanza kumpaisha hivyo Zuchu, atakuja kuachwa huyu mchana kweupe kama amesimama. Kauli ya mwisho ambayo nimeipenda kwenye hii kama documentary ya Mbarukani, amesema hivi Mwanamke jifunze kwa Zuchu namna ambavyo uzuri maybe unaweza usikusaidie kwenye penzi lako ama hilo penzo, lakini heshimu zile pande kuu nne za kitanda kwenye mapenzi. Naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.